Nakumbuka huyo msichana. Huyu ni yule msichana ambaye to rescue from the streets. Unalia?
Imagine kanda irudi shule.
Huh?
I'm just happy.
Huh?
I'm so happy.
You never imagine you'll go back to school. Now umerudi shule, like shule ndio sasa tablet hata. Kwa wale wananitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Mnakumbuka huyo msichana? She's a young girl.
Yeah.
So huyu ni yule msichana ambaye to rescue from the streets. ICS College iko hapa town, wakamuadopt, wakampatia full scholarship including accommodation, mpaka vile anavaa hivi wanamsupport. Hebu tueleze progress imefika wapi?
Naendelea poa. Yeah, sikosi anything. Sema tu ni Mungu. Okay, I always come here.
So shule iko aje?
Shule inaendelea poa. I'm still learning.
Beauty.
Yeah.
Mpaka nails wewe ndio unatengeneza ama hiyo ni
Hii is like tunatengenezea kutengenezea beshte yako pia anakutengeneza practical. Yeah.
So umeanza practical.
Yeah.
So leo nini imekuleta?
I always come here to see you and I think. Yeah.
Wana kujianga ka pocket money, but she's doing well. Na mashini ya nini ulikuwa unataka?
Yeah, kuingiza nails. Yeah.
Kuna mashini alikuwa anataka kutengeneza nails na pocket money. I always support her because I feel inspired when I change someone's life from street to class to a place she can call home. Sawa, ilikuwa ya 2500. Wacha ni msupport na pia wale wanawatch hii video, enda tu kwa street wakote msichana mmoja ama kijana mmoja, umsupport, umuadopt. Kama unaweza lisha tumbo yako na watoto wako na ubakishe kidogo, saidia msichana kama huyu. Unaona sasa venye ana smile? Anakaa kama cool kid. Hebu angalia hapa video. Unaona vile amevaa? Unajua watu waone hata hizi ni zile za ma cool kid, eh? Anakaa.
Hiyo pocket money ndio nabaingi nayo.
Na usiende udanganye na wanaume hii town. Town iko na mikora. But I feel inspired when I change the lives of young people like her and many more young people out there. They only need to be inspired and to be assisted. Sasa shika pocket money uende shule sasa. Uende ununue hiyo kitu. Ilikuwa ngapi?
25.
2500. Ndio hii pamoja na pocket money. Hiyo ndio nilikuwa nao kwa mfuko na nimesota, umerudisha back to zero. Lakini Mungu ataleta ingine.
Yeah.
Sasa go and work hard.
Okay, thank you.